Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa mate alinichapa kisa hisabati.
Hapa pa blaza nipo pale.
Leo nina ndinga nauliza yeye yuko wapi? Yupo shuleni anakula vumbi la chaki.
Blaza nagonga sasa, tulia sasa.
Maisha yamebadilika, sisemi unafiki. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Huyu blaza huyu. Huyu. Ndio huku huyu. Blaza huyu. Oh, unatembea na mdogo wake blaza.
Mbona sikujui shida nini?
Unijui? Utanijua tu blaza. Huyu blaza huyu eh. Nilimuona jana pale. Huyu kwa mdogo wetu yule mweupe.
Unaongea nini wewe? Mbona sikujui na sijui mimi na mke wangu tafadhali bwana.
Ngoja wewe. Ngoja blaza, huo anataka kutoka sasa blaza sasa. Unajua mtu akinipiga sasa blaza. Chukua sasa atakuja kuniumiza bwana. Utajua leo.
Huyu walimchukua, alichukuliwa na mwanamume akamwingiza chumbani. Baada ya kumwingiza chumbani, akamshtua moyo. Baada ya kumshtua moyo, dadako akafa. Alivyokufa, mimi nikatoka mbio kwa uwezo wangu mwanangu, nilikimbia kule nikamrudisha mwanangu nyumbani. Si unanijua mama yako nilivyo? Ndio hivyo mwanangu, nimemrudisha dada yako. Yaani mimi hawa watu kwa kweli na niwagoshwe vibaya sana. Sikunda kutesewa mwanangu, me moyo wangu waniuma sana. Kwa hiyo nitesewe mwanangu, kwa hiyo nikomewe mwanangu. Mwanangu ajie mbwai icho ajie cho nchi hii cha mtu, basi mtu aizi aniambie mwana wazaje hichi hivi ili muive. Kwai jamani, mwanangu atendie mbwai, mwanangu atendie kosani mpaka akimkoma miana wati waume mwanangu na uya.
Mama, za kuiva.
Umenisikia mwanangu eh? Yani hawa wasipolipa kwa fedha watalipa kwa damu.
Unaonaje kuniachia mimi jukumu lote nikiteketeza ukoo wote? Sababu mama, mimi nishaiva, sina ninachokishindwa.
Tutaunganisha nguvu zako mwanangu na za kwangu, na watatutambua.
Kwa jasho, kwa damu, nipo na wewe bega kwa bega.
Newaone kama hewe ihe kwa mpome, newe ihe kwa mbuzi yeng'aa na yechuta.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa mate alinichapa kisa hisabati.
Tulia, tulia, ushamaliza kazi yako. Relax, chill down.
Leo nina ndinga nauliza yeye yuko wapi? Yupo shuleni anakula.
Unaitwa nani kwanza? Kwa sababu napoua mtu huwa kuna sehemu naandika his name na namba yake, utakuwa 50. Tell me what is your name?
Naitwa Baisa Mhela.
Nimepata taarifa ya mambo mengi ambayo unayafanya. Chawa wangu ameshasema, amesha state. Relax. Wewe ni chawa. Ukitikisika sana unakuwa kama kunguni kudadeki. Tell me, kwa nini unatembea na dadangu?
Sitembei na mwanamke yoyote ndugu yangu.
Nitakunyonga, nitakuzimia na sigara usoni au unijui? Aya, tell me, kwa nini unatembea na dadangu? Afu wiki hajaonekana nyumbani. Anasababisha mpaka sisi tunakuwa tunakula vyakula vya ovyo ovyo. Mara kinajua bi mkubwa juu mapishi. Tell me, dadangu yuko wapi na kwa nini unatembea na dadangu?
Na pia sitembei na mtu yoyote.
Dogo, nimkiri nimwongeze kwenye namba au tumsamehe?
Mzimie sigara jichoni, mzimie kwanza sigara jichoni atoe.
Whatever you tell me, ushauri wako ni wa kipumbavu.
Ila twende.
Ah, usinichome brother.
Make sure dadangu anakuwa salama. Na hakikisha mahusiano, kama una mahusiano naye, arudi nyumbani apike, afu mambo mengine yaendelee. We don't want the trouble. I don't want the trouble. Why you like? Twende tu.
Nimekupamba mkwe.
Kumbe mpo. Mimi nimeona kimya nikajua hamna mtu.
Acha uongo. Nimekaa ndani nikasikia nikajua kuna mtu anaiba maji huko. Kumbe ni wewe mkwe wangu.
Mkwe bwana. Mimi nilivyoona kimya nikajua hamna mtu huko.
Kwenda wewe. Nimekaa ndani kweli nikasikia. Maana ulikuwa unachota maji pole pole unamimina kimya kimya tusijue ili usilipe.
Hamna, sikujua kama mpo.
Ila wewe mkwe wangu nimekusanukia. Usijali, siwezi kukuitia mwizi. Hapa nachopizia. Ukichota ndoo 10 na kuja kupitia kwenye mpeke.
Hasa mimi hapa nataka ndoo mbili tu, sitaki ndoo nyingi.
Utanipimia kidogo kampeke kidogo na juu tumapovu tukizidi sio mbaya. Sawa, lakini hamna shida. Mkwe hata kusema nimependeza, nimetupia koti.
Leo mvaa koti leo kama uko mbege ukija sasa itakuwaje?
Watalikoma wenzangu.
Alafu mzee Bushiri, yani nilipata misukosuko jana nyumbani kwangu.
Misukosuko ya gani tena?
Yani maradi kabisa. Naangalia hivi juu hamna wingu, lakini radu zilizotoka hapo. Yani radu. Mungu rumo kabisa radu. Unajua radu?
Sasa ikawaje?
Ghafla naona hivi, naona kitu kimeanguka. Yaani kaja mtu ajabu ajabu, sijajua yule mtu, hata njia ya kupita kwa sijaiona. Na mtu kafika tu hapo. Anitishia amani sasa, ananiambia lazima mwanao muoe mwanangu. Si kaongea maneno mengi. Mimi nikawa namuogopa, yaani mpaka hadi kuanguka chini. Lazima mwanao muoe mwanangu, haiwezekani. Si hivi na hivi, kaongea maneno mengi. Kanitishia hali amani maisha yangu kwa mzee Bushiri. Nikahisi kule ule mtoto siku alipata kuweseka. Nikasema si ndo hayo hayo.
Ngoja kwanza mkwe. Siku ile nilikuwa naona aibu mwanangu alipokuwa anaongea, oh baba, muona mtu amekufa hapa ndani. Nilikuwa naona aibu msije kuonekana kama nimewaozesha mtu alichanganyikiwa. Kumbe hata mkwe nayo umepagawa.
Ehe, yani ndio umerudi hapo hapo. Mimi nimehisi kabisa kichomkuta mwanao na mimi kinanikuta hicho hicho. Sasa sijajua yeye kama alimuona kweli mtu au la, lakini mimi yani nimeona mtu kabisa, yani live hivi kabisa, alafu ananisemesha. Kavaa mavazi ya ajabu, ananiambia, lazima mwanao muoe mwanangu. Kaongea maneno afu kanitishia amani. Alafu katoka huyo, hata alipotoka sijajua. Yaani anapotoka sijui, napotoka sijui.
Mkwe, nimesikiliza stori zako nikaanza kuwaza, kumbe wanawake magonjwa mnafanana, magonjwa ya uoka uoka. Kisa wewe ni mjane unaishi peke yako pale, sasa unaanza kuhisi kuna vitu vya ajabu ajabu vinakutokea. Kama nilivyomwambia mwanangu, kwenda kapime malaria, MRDT tumia mkwe, utapona hayo magonjwa ya kuona vitu ambavyo havionekani, shida labda kwenye damu.
Nikapewa malaria tena.
Na sitaki kuendelea kulipa story nyingi zaidi. Nitegemea leo labda ungeniambia mkwe umependeza, mastori yangekuwa kuhusu suti yangu. Kwa kuwa umetaiveji. Nenda tuna maji yako nyumbani mkwe.
Mzee Bushiri, mimi nakwambia swala la kweli kabisa, sijaota. Ni kweli kabisa hivi hivi.
Haina haja hata ya kulipa leo. Wewe nenda, mimi nitakuja kupitia kwenye mpege.
Haya. Haya, yaani nijua nitapata hata ushauri mimi, jibu la maana nitalipata kwako wewe, kwa sababu wewe mwile mwenzangu hapa. Haya.
To bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.
Hivi mkangu, wewe hujavuta picha yani tangu ulivyoenda kuambia wazazi wako kwamba nilikuwa nataka nanili mauzauza manyaunyau hapa ndani yameongezeka. Hiyo ndio picha kamili. Wazazi wako wacha. Unastuka nini? Wazazi wako washirikina.
Hivi Mungu kweli kuniambia mimi leo wazazi wangu mimi washirikina? Eti.
Utegemea ni waze nini? Kama siku zote miaka yote tunaishi kwa amani.
Hivi unajua kwamba hayo mambo yote yanatokea ni usingeniomba ninilie, hayo mambo yote yasingetokea. Unaelewa hilo?
Tasikia. Ili tuelewane. Hata kama wazazi wako washirikina na hayo mazoezi yanatokea. Hebu tufanye unipe tu hiyo nanili alafu tufunge macho tuyaishi.
We chizi. Ah. Samahani.
Yaani kwenye ndoa yangu mke ndiye mwoa mwenyewe, mali nimetoa mwenyewe. Ananiita chizi. Na unaniita samaki. Na unajifanya unalia samaki.
Ah, samahani mume wangu. Sema mume wangu swala hilo tushaongea ila liishe. Ila wazazi wangu wachawi. Oh, sawa. Hivyo hivyo.
Mtu amefanya nini? Yuko wapi? Wapi? Mkono. Wewe Shamsa, pale kwenye bomba. Pale pale kusema. Pande upi? Wewe sikiliza, mkae pale. Tuzungumze vizuri. Wewe umeanza kuona mambo ya ajabu.
Haki ya Mungu nimeona mtu kule kisima pale.
Shamsa mwanangu, msikiliza. Hii hali naiona sasa kama inazidi, inatuandama ukoo wetu. Unajua dada yako kule mjini naye alikuwa anaona vitu vya ajabu. Leo tena mkwe wangu si unamuhitaji, unamuita mama yule, mama yule ambaye alitozesha, alisababisha mwanae akawa dadako, na ameniambia kitu kama hicho. Sasa Hii hali inawatokea wanawake tu, wewe mwanamke, dadako mwanamke, yule mama mkwe naye mama mke mwanamke. Hii haya ni magonjwa ya kike. Yaani nyinyi mnaona vitu ambavyo havipo.
Baba, acha ubishi, umeona mtu pale mchawi.
Kwenda wewe ndio muoga na uoga. Uoga siku zote, hata kwenye Biblia imeandika uoga ndio umaskini wako. Jikaze, so kidogo tu tumeona hiki, tumeona hiki. Kwa hiyo mimi natiririsha mvua mpaka unakuta mate yangu ni kama sukari na wewe. Chanzo. Uwe shujaa, uwe jasiri, jiamini. Magonjwa ya kike kama haya mtafanya nikapime familia nzima malaria.
Unashtuka nini? Nasema safari mtanitambua nyie. Nilikuwa nimewanyamazia tu, lakini safari mtanijua mimi ni nani. Nishaambia hivyo. Afe kipa, afe beki. Ama zenu ama zangu, tanitambua safari. Samahani mkuu, sijajua mkuu kuwa hizi pia ni anga zako. Nisamehe sana mkuu.
Mkangu,
Vipi mume wangu? Mbona unashtuka?
huyu mtu hapa anakupigia magoti.
Hawa watu wadogo tu hao. Nimetamka tu kwa jina la Yesu. Yeye mwenyewe akakimbia, akauona moto unavyowaka. Vipi mume wangu, umeumia?
Umetamka kwa jina la Yesu, mtu ameponyoka.
Kwa sababu jina la Yesu lipo, na ndio maana kaniomba msamaha. Kaingia hapa kakuta moto unawaka.
Haya.
Sasa mimi na wewe nini unambana mwenzake? Sogea hapo bwana.
Mume wangu wa ndoa alale, usinisukume.
Wewe amka hivyo hivyo. Jua mwenyewe mimi nalala.
Siko serious mama.
Wewe ndio uko.
Sasa mimi niliposema inabidi wewe na wewe uamke. Nimejikuta nimetoka siko serious kabisa. Haya, tunarudia tena.